Jeshi la Polisi kupitia Idara ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai DCI nchini Kenya limefanikiwa kumkamata kijana mwenye umri wa miaka 26 aliyedaiwa kudukua mifumo ya kampuni kubwa ya michezo ya kubashiri na kuiba shilingi za Kikenya milioni 11.4. Mtuhumiwa huyo ambaye ni mwanafunzi aliyeacha masomo ya Shahada ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano katika Chuo cha Meru akiwa mwaka wa pili, alikamatwa Jumamosi Agosti 30 katika nyumba yake ya vyumba viwili eneo la Tatu City. Uchunguzi ulianza Julai baada ya kampuni husika kutoa taarifa ya kupoteza fedha hizo, ulithibitisha kuwa kijana huyo alivunja mfumo wa usalama wa kidijitali wa kampuni hiyo. Akiwa chini ya mahojiano, mtuhumiwa alijitetea kwa kueleza kuwa yeye ni mhandisi wa usalama wa mitandao na kwamba shughuli alizokuwa akifanya hazikuwa wizi bali ni aina ya ushauri huru wa kitaalamu. Hata hivyo, maafisa wa DCI walifanikiwa kukamata kompyuta kadhaa, mashine ya kuhesabu fedha, kasiki na vifaa vingine vilivyopatikana katika makazi yake. Mkuu wa Upelelezi wa Jinai Kanda ya Kati, Abraham Mugambi, alisisitiza kuwa vyombo vya usalama havitaruhusu uhalifu wa kidijitali kuendelea na vikosi maalum vimewekwa kuhakikisha wahalifu hawatapata nafasi ya kujificha. Kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo kunakuja miezi 4 tu baada ya operesheni nyingine kufanikishwa kukamatwa kwa watu watano waliodaiwa kudukua akaunti za benki na kuiba zaidi ya Kenya shilingi milioni 3.2. DCI imeahidi kuendelea kusaka na kuchukua hatua kali dhidi ya wahalifu wa makosa ya mtandaoni, ikibainisha kuwa uhalifu wa aina hii unazidi kuongezeka na unahitaji mikakati madhubuti ya kukabiliana nao.